Baada ya timu ya Yanga kufanikiwa kuingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuifanya Yanga kuandika historia mpya katika karia ya soka la Tanzania na kuifanya Tanzania kucheza fainali kwa miaka hivi ya karibuni katika michuano hiyo mikubwa ya Afrika. Watu wa Simba nao hawakuwa mbali, wameeleza vile ambavyo wamekiona kikosi cha Yanga msimu huu. Lakini Mohamed Dewji alikuwa ni mtu ambaye alikuwa wa kwanza kutoa maneno ya pongezi kwa timu ya Yanga na akisema ya kwamba anaipongeza Yanga kwa hatua hii ambayo wamefikia msimu huu. Anaipongeza Yanga kwa mafanikio makubwa ambayo wameyapata mpaka kuweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini msemaji wa wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally kwa upande wake yeye alionekana kwenda tofauti kidogo na bosi wake Mohamed Dewji kwa kile ambacho amekiona baada ya Yanga kufanikiwa kuingia fainali. Ahmed Ally yeye alichokisema cha kwanza kabisa ni kwamba Yanga wamecheza na Ruvu Shooting ya Madiba, yani wamecheza na timu ambayo inakwenda kushuka daraja kwenye ligi ya Afrika Kusini, kama ambavyo Ruvu Shooting ipo hapa. Ni kwamba Ruvu Shooting tunaelewa ya kwamba imeshashuka daraja. Kwa hiyo anataka kusema ya kwamba Yanga imecheza na timu dhaifu, timu ambayo haina ubora kwa kipindi hichi na inakwenda kushuka daraja. Lakini hakuishia hapo tu, aliweka picha ya wekundu wa Msimbazi wakiwa kwenye mechi yao na Yanga dhidi ya Yanga. Lakini kitu ambacho amekiongea Ahmed Ally ndio kitu ambacho kimezidi kuwa gumzo sana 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 na kusababisha wengi waone Ahmed Ally vipi hapa. Ahmed Ally alisema ya kwamba wamefika fainali kwa kucheza na timu dhaifu zisizokuwa na uzoefu kwenye mashindano ya Afrika. Group stage, TP Mazembe ICU wanapumulia gesi. Hali mbaya TP Mazembe. US Monastir mara ya kwanza group stage. Wanacheza group stage mara ya kwanza. Real Bamako mara ya pili group stage. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema ya kwamba katika hili kundi hakuna bingwa wa nchi. Yaani katika kundi ambalo lilikuwa na TP Mazembe, US Monastir pamoja na Real Bamako, hakuna bingwa ambaye alikuwa anatokea nchini mwao zaidi ya TP Mazembe. Tena alipata ubingwa wa Sadakalawe baada ya AS Vita kupokonywa pointi. Lakini akaendelea kwa kusema robo fainali ambayo wamecheza na Rivers United, hii robo fainali yake ya kwanza kafu haijui lolote. Yani Rivers United ilikuwa ni robo fainali yake ya kwanza ambayo alicheza na Yanga, kwa hiyo alikuwa hajui chochote yani huko kimataifa. Nusu fainali Marumo huyu kufika nusu fainali ni tembo juu ya mti. Ndo mara ya kwanza anashiriki mashindano ya Afrika. Imagine katika ligi ya kwao amecheza mechi 25, ameshinda 4 tu. Marumo amefika nusu fainali kwa sababu ya kwa kombe la shirikisho msimu huu limekuwa jepesi mno. Yani Marumo amefika nusu fainali msimu huu kwa sababu kombe limekuwa jepesi mno. Kwa ufupi ni kwamba hakuna maajabu ambayo Uto amefanya. Unataka kujua kiwango cha halisi cha kimataifa, rejea mechi ya Al Hilal. Yaani ukitaka kujua Yanga halisi na kiwango chao, rejea mechi ambayo walicheza na Al Hilal. Wanasimba hatupaswi kuwa wanyonge kwa fainali yao kwa timu zilizoshiriki. Hata tungepeleka Simba ya miaka 20 tungecheza fainali. Anakwambia kwa timu ambazo amekutana nazo Yanga, kwa mfano ingeingia Simba ya miaka 20 under 20, basi tungeona hao vijana wa Simba under 20 wanashiriki fainali ya michuano hiyo ya shirikisho Afrika. Mfano msimu huu tumecheza na bingwa wa Malawi, bingwa wa Uganda, bingwa wa Morocco, bingwa wa Guinea na mwisho tukapewa bingwa wa Afrika. Hizi ni njia ngumu ambazo zinazidi kutukomaza. Tuko saiti, tunatengeneza timu ya kushindana kwenye mashindano makubwa, sio kushindana na wanaoshuka daraja. Hayo ni maneno ambayo Ahmed Ally ameyasema baada ya Yanga kufanikiwa kufuzu fainali, na ameonyesha kwamba Yanga imecheza na timu dhaifu mno.
Yani imekutana na ganda la ndizi sana sana, na ndio maana mpaka sasa hivi wamefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali la kombe la shirikisho barani Afrika. Na anakwambia kwamba huenda hata Simba wangepeleka timu ile ya vijana ya Simba na 20, leo hii tungekuwa tunaiona Simba na 20 nayo iko huko. Na hii inaonyesha ya kwamba Ahmed Ally hakubali kwamba kwa safari, kwa kipindi hichi Yanga wako vizuri sana na wana kikosi kizuri kimataifa. Lakini baada ya Ahmed Ally kuongea maneno hayo, kuna wengi ambao walikuja kupinga kile ambacho Ahmed Ally amekisema. Kuna wengi ambao wamepinga kitu ambacho Ahmed Ally amekipinga, amekisema. Alikuwa mchambuzi mahiri kabisa kwenye soka la Tanzania, anamzungumzia George Ambangile alikuja kupingana na kitu ambacho Ahmed Ally amekifanya, na amemwambia kabisa George Ambangile kwamba Ahmed Ally, hapo unachokifanya sio kimpira, yani hapo unafanya kwa ajili ya kuwatania watani, lakini kimpira umekosea mno mno mno. George Ambangile anamwambia Ahmed Ally. Lakini Joel Lwaga, mwanamuziki huyu, lakini pia mwanamuziki wa nyimbo za Injili, lakini pia ni shabiki wa Simba, huyu ameonyesha kwamba kuna kitu ambacho amemwambia Ahmed Ally. Amemwambia hivi: unasema kweli kabisa semaji, lakini timu dhaifu zimekutana na uto iliyojipanga kweli kweli. Anamwambia unasema kweli, lakini timu dhaifu imekutana na uto ambayo imejipanga kweli kweli. Opportunity imekutana na watu waliojiandaa. Dr. Kerry Abdalla aliwahi kusema ili timu ichukue ubingwa inahitaji kuwa na kikosi imara, lakini pia bahati iwe upande wao. Inawezekana hawakuwa na kikosi bora sana cha kupambana Champions League, ila kimetosha kwa kufika fainali ya shirikisho la mwaka huu. Uto wangeweza kukutana na hizi timu dhaifu na wakatolewa pia kama wangekuwa hawajajipanga. Yaani wangeweza kukutana na timu dhaifu kama hawajajipanga pia wangetolewa kama walivyojipanga. Lakini pia bahati imekuwa upande wao. Tujipange tu sisi msimu ujao, tuimarishe timu yetu, tuwe real then opportunity come ngumu moja. Yani Joel Lwaga ameongea maneno ambayo amejaribu kumsawazisha Ahmed Ally kwamba kweli, lakini Yanga walijipanga. Akili F5 anakuambia kwamba ni furaha kubwa sana kuona makolo wakiteseka. Mchungaji Pastor Mashimo alikuja, huyu mmoja anakuwa na tabiri tabiri sana mechi za wananchi, anakuambia huo ni ujinga, kama ni dhaifu mbona nyinyi mlishindwa kupenya? Hebu ifike hatua muonyeshe uungwana wa kuunga mkono Yanga Afrika inapofanikiwa, kwa sababu heshima haiendi Burundi bali kwa nchi yetu. Bwana, hayo ni baadhi ya vitu ambavyo vinazidi kumake headline baada ya kauli ya Ahmed Ally kuonekana kabisa kwamba kwa kitu ambacho amekifanya Yanga kuingia fainali hana cha kuwapongeza, bali anachowaambia ya kwamba wamekutana na timu dhaifu mno, na ndio maana safari hii pia wamefanikiwa kufika hapo. Kwa hiyo hawana cha kujivunia, kujiona wao ni bora sana, wao ni mwamba sana, ni kawaida mno. Anakwambia ya kwamba ingekuwa Simba ya miaka 20 pia wangeweza kufika hapo. Hicho ni kitu ambacho Ahmed Ally kimezua mijadala mingi huko mitandaoni. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo baada ya hicho ambacho kinaendelea sasa hivi alichokiongea Ahmed Ally, lakini hata pongezi ambazo amezisema tajiri wa Simba Mohamed Dewji, tuweze kwenda sawa zaidi